Haya, Simba dhidi ya JKT Tanzania from Benjamin Mkapa Stadium, Dar es Salaam. Azam Sports Federation Cup 2021-22, shughuli ya kibabe, nani anakwenda katika hatua inayofuata katika michuano hii ambayo imekuwa na matokeo ya kustaajabisha kweli kweli. Mwamuzi ni Ramadhani Kayoko akisaidiwa na Frank Komba, mwamuzi msaidizi nambari 1, nambari 2 Sudi Lila, lakini Liston Hiari ni fourth official katika mchezo wa leo. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa na mabadiliko wachezaji wanane wale waliocheza dabi ya Kariakoo. Kwanza katika kikosi Sako Pape na yupo Mwalimu Bares ambaye anakwenda kuanza kama kawaida, John Mwanda, Jukumu Kibanda ni wachezaji Michael Aidan, Jafet Mayungu, Ramadhani Ibata pamoja na Edward Songo. Sio wageni wachezaji hawa katika soka la Tanzania. Yake kocha Pablo Martin, kocha mkuu wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha huyo Bala Bares Hamed bado bila shaka naam. Sasa akianzisha dakika 45 za kipindi cha kwanza kati ya Simba dhidi ya JKT Tanzania. Bado miliki ni wa kwao Ramadhani Ibata, Rama Jukumu Kibanda, Muzasema ni foul. Sadio Kanut, Sadio Kanut yuko pale chini, alikwenda kupambana kule na Ramadhani Ibata. Energy ikiwa na nyoyo vile vile hapa Azam Energy. Anaambiwa namna gani Sadio Kanut uko sawa sawa. Watu huduma kwanza, huku Simba wamesimama. Timana Thierry pamoja na Suleiman Abdallah Matola ya kombe la shirikisho la Azam Sports alikwenda kugongana. Ukiangalia hapa hiyo picha, shaka na Pape Sakho, Peter Banda alikwenda kuchekecha kule. Kenneth Juma Wawa weka mpira moja mrefu mbele huku sasa Serge Pascal Wawa, Kibu Denis, Kibu anakwenda kuweka mpira ule pale ndani ya lango. Kibu Denis anawatanguliza Simba mzaa mzaa tu katika lango la JKT Tanzania. Haelewi goalkeeper John Mwanda pamoja na walinzi wake nini ambacho amefanya. Lile kapu la magoli ndio hilo hapo, mashabiki wa Simba wakiwa wanaweka tu hapo. Ulianza mpira kwa Kenneth Juma kwa Serge Pascal Wawa akaiweka ndefu kweli kweli kule. Edson Katanga akawa anapambana kule na Kibu Denis. Hatua mbili tu ambazo aliziacha Edson Katanga, Kibu Denis anakwenda kuweka mpira ndani ya nyavu. Bao la kwanza kwa Simba, wakiwa wanachinja mashabiki wa Simba. Pape Sakho weka sasa kwa Peter Banda. Sako tena nafasi kwa Simba. Oh, jichanganya ya Simba alikuwa kupiga Muzamil kona. Walitengeneza shambulizi Simba, Pape Sakho na Peter Banda, ikawekwa kwa Muzamil Yasin Said, ukaenda kutolewa nje, ile ni kona. Pape Sakho, Pape Sakho nzuri sana ile imekuwa Serge Pascal Wawa kwenda kuondosha mpira ule. Kibu Denis, wachezaji wawili wa Simba wako pale chini, Yusuf Mhilu na Kibu Denis. Yusuf Mhilu na Kibu Denis. Wakati anakwenda kucheza mpira ule, Frank Nchimbi alikwenda na Kibu Denis, lakini wakiwa njiani wakakutana na Yusuf Mhilu ambaye naye amelala pale chini. Weka ndani nzuri kweli kweli, na gongo kichwa, bado nafasi kwa JKT, yuko onside. Edward Songo anapiga mpira hafifu, anaondosha Simba. Kibu Denis, Kibu kashamtoroka wa kwanza. Kibu Denis anaambia niwekee hapa Peter Banda. Oh, Alichofanya Kibu Denis, fanya kazi kubwa, hata huku Inonga Baka akiwa anajiuliza naye kwenye kichwa chake ni Gadiel. Weka mpira moja mrefu sasa, Gadiel Michael inakwenda kwa Peter Banda, weka cross ndani, Peter Banda nafasi kwa Simba, wote wawili wameenda yo. Hiyo hapo cross ambayo iliweka ile Peter Banda, Simba wakapita wote wawili, shindwa kuweka mpira kambani, kuja kama ameshika kichwa nungu nungu. Na Duncan Nyoni yuko pale. Peter Banda amewahi, Peter Banda anapita kule, Peter Banda anaweka vipas. Leo Peter Banda, Peter Banda amewahi, Peter Banda anapita kule, Peter Banda anaweka vipas. Leo Peter Banda anamwaga maji sebuleni ya kutosha kweli kweli. Simba wanashindwa kutumia cross za Peter Banda. Yusuf Mwilu piga ile cross, amini mpira ule unakwenda nje kabisa. Cross tamu, cross maridhawa kutoka kwa Peter Banda, mpira wake unakuwa off target. Yusuf Mhilu, Sadio Kanouté. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup zinamalizika hapo. Na dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo kati ya Simba dhidi ya JKT Tanzania, Simba wakiwa bado wanaongoza kwa bao moja. Anakataa Jukumu Kibanda, foul yuko chini Edward Songo. Edward Songo kwenda kucheza ndivyo sivyo na Israel Patrick Mwenda. Sadio Kanouté weka tena mpira ndani kwa Peter Banda, nzuri kweli kweli kwa Pape Ousmane Sakho, nafasi Kibu Denis akwenda kwa timing, Kibu Denis anaukosa ule mpira. Said anapoteza mpira kwa Gedaji Benjamin, pembeni imefika kwa Michael Aidan. Michael weka maji ndani, nafasi nzuri kwa JKT, goal kick kwenda kuchezwa ndivyo sivyo. Haya, hiyo hapo, weka cross ndani, oh, nafasi Songo haamini. Inawezekana miongoni mwa jaribio zuri ambalo kwa anatengeneza JKT Tanzania. Foul kuelekezwa Simba, kadi ya njano Yusuf Mwilu. Yusuf Mwilu anakula kadi ya njano. Mchezo sio kiungwana kwa Jukumu Kibanda, anaondoka kwa kweli. Hiyo ni foul, hiyo ni foul. Duncan Nyoni chukua nafasi ya Kibu Denis. Michael Aidan anaambia twende kazi. Michael Aidan weka tena mpira ndani, kwenda kubabatiza ukuta ule. Peter Banda, Peter kaunyanyua mzuri kweli kweli ule, unakwenda kucheza na Jukumu John Mwanda. Kadi ile anakwenda kutoka kwa John Mwanda, kwenda kumchezea ndivyo sivyo. Yusuf Mhilu ametoka katika eneo lake lile kwenda kumchezea ndivyo sivyo Yusuf Mhilu. Hiyo ni foul, hiyo ni foul. Ikiwa anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi Ramadhani Kayoko. Weka mpira moja, mpira unakwenda nje. Goal kick. Ilikuwa na kasi na ikavuka ukuta ule wa JKT. Santos Thomas kutoka Ramadhani Ibata, nafasi ya Lazaro Constantine. Naambia haya, karibuni. Shomari Mzamili Yasin Said, mwamuzi asema ni foul. Kadi ya njano inatoka kwa Muzamil Yasin Said. Kadi zinatoka kipindi hiki cha pili sasa, kwenda kucheza ndivyo sivyo. Muzamil Yusuf Mhilu anakwenda kwenye bench. Edson Katanga anajaribu kuja nao, mchezaji wa Simba amekaa pale chini. Pape Sakho, pasi inakataliwa ile vizuri kweli kweli ya Jafet Mayungu. Bila shaka akiwa anaambia anahitaji kitanda, lakini wengine wameshika tama hapa sasa. Kulikoni? Muda bado tuna dakika 11. Katanga, Edson, he he, kwenda kuondosha John Mwanda. Hey. Ah. Banda kwenda kucheza, bado ameshatoka huyo ni Duncan Nyoni. Nyoni anapiga baskeli zile, Duncan Nyoni anaingiza ndani nafasi kwa Simba. Alikuwa anapiga zile baskeli zake upande ule, Duncan Nyoni analalama kweli kweli John Mwanda kwamba namna gani jamani, tutauana bure huku. Zilipigwa zile, akaruhusu Captain Frank Nchimbi cross ipite, akaenda kupambana nayo kule. Ibrahim Ajib sheka kona fupi huku Simba. Muzamil, oh, mpira unakwenda nje. Kona nyingine ilikwenda kumgusa mchezaji wa JKT Tanzania. Weka kona ndani, safari hii imefika. Wow, nafasi kwa Simba, unajaribu kucheza kule bado. Jimison Mwanuke kainyanyua nafasi, oh, anapoteza Simba. Ah! Meddie Kagere anamwambia Sadio Kanouté, ungeniachia nimalize, ungeiacha tu nimalize. Hiyo hapo alienda kupiga kichwa bila kuangalia nyuma kuna nani. Sadio Kanouté poteza nafasi ya dhahabu Simba. Oh. Haya, Nuke pembeni imefika. Oh, nafasi kwa Shomari Kapombe. Oh, Jimison Mwanuke anapoteza Simba, wanapoteza Simba. Jimson Mwanuke namna gani? Pengine ilikuwa ni bao la kwanza kwake, lakini bao la pili kwa Simba na lingeweza kufungua kaunti ya magoli kwa upande wake Jimison Mwanuke. Malaysia Rigala, Jimison Mwanuke poteza nafasi ile kwa Simba. Aidan weka mpira mmoja mrefu katika lango la Simba, punch Beno. Oh, wanajaribu kuondoka Simba. Shomari Kapombe, show me the way, weka pasi nzuri kweli kweli kwa MK14 Meddie Kagere. Mwamuzi anasema hakuna foul, inuka. Naam, mwamuzi Ramadhani Kayoko anahitimisha pambano hili, mchezo wa raundi ya tatu wa kombe la shirikisho la Azam Sports katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba wakiwa wanakwenda katika hatua nyingine, mabingwa watetezi hawa. Meddie Kagere mahamaki kweli kweli, hiyo hapo ambayo imemfanya Meddie Kagere kuhamaki, alikuwa anakuchezwa ndivyo sivyo, akiwa anahamaki kweli kweli, namna gani kwamba nimechezwa foul. Huyo hapo Meddie Kagere. Mchezo umekuwa na kasi kwa dakika zote 90, na hiyo ndio takwimu ya dakika zote 90. Simba wakiwa na bao moja, JKT Tanzania hawana kitu, lakini shot on target ni 3 kwa Simba, kwa JKT Tanzania 1. Shot off target ni 4 kwa JKT Tanzania, Simba 6. Kona ni 3 kwa Simba, JKT Tanzania hakuna. Foul 16 wakicheza Simba. Kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ulikuwa nami Ulama Idi Sam Kededea kwa niaba ya crew nzima ya Azam TV hapa. Full time Simba 1, JKT Tanzania 0. Kwa heri.